Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Leo tumsifu Yesu Kristo. Wakristo wenzangu, leo Wakristo, kuna baadhi ya watu wameona nizungumzie kuhusu mbingu. Nimeona ni topic ngumu kidogo, lakini tutashirikishana kwa neema ya Roho Mtakatifu, atatusaidia kupata uelewa kidogo. Na mbingu ni katika yale mafundisho manne ambayo kanisa linafundisha. Kuna vitu vinne vya mwisho ambavyo tunasema the four last things ambalo kanisa linafundisha. Vitu hivi vinne ni kifo, hukumu, mbingu na jehanamu. Sasa leo mimi nitazungumzia mbingu. Kwa sababu tunapozungumzia mbingu, hebu tuone katika maandiko mbingu ikoje. Labda tumuone Paulo anavyozungumza, kwa sababu mimi na wewe unayenisikiliza hakuna aliyefika mbinguni. Lakini tutajaribu kupata ufunuo wa Roho Mtakatifu, mbingu ikoje. Paulo anatuambia katika waraka wa Paulo sura wa Korinto wa kwanza, wa Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Tuone anasemaje. Paulo anasema, lakini ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona, wala sikio alikuyasikia, wala macho hayakuyaona, wala hayakuingia moyoni, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Paulo anazungumzia mbingu hapa. Narudia tena. Anasema kwamba Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na kuendelea. Anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho, ili jicho alikuyaona. Hebu jicho alikuyaona. Hebu katika akili yako fikiri ni kitu gani ambacho hujakiona duniani tangu umezaliwa. Lakini Paulo anasema mambo ambayo jicho halijayaona, wala kitu gani ambacho hujakisikia, sikio halijakisikia, wala moyo haujakiwaza wala kukifikiria, ndio Mungu alioandalia. Kwa hiyo Mungu ameandalia mambo makubwa. Na labda nitazungumza kwa lugha rahisi ili tuweze kwenda pamoja. Kama anavyosema Bishop Sheen, mbingu huwezi kuzungumzia kama sehemu, kama labda sehemu nzuri, kuna magorofa, Mungu amekaa hapa, malaika na mabawa. Hapana, maana hiyo itapotosha. Lakini nitazungumza kwa maana ambayo itatusaidia kureflect au kutafakari vizuri. Nazungumza mbingu ni upendo bila maumivu. Narudia tena, mbingu ni upendo bila maumivu. Jehanamu ni upendo, jehanamu ni maumivu bila upendo. Toharani ni upendo pamoja na maumivu. Narudia hizi zimekaa kidogo ni ngumu. Narudia. Mbingu ni upendo bila maumivu kwa umilele. Mbingu ni upendo bila maumivu kwa umilele. Jehanamu ni maumivu bila upendo kwa umilele. Toharani ni upendo pamoja na maumivu lakini kwa muda. Labda tuangalie katika kitabu cha Ufunuo tuone tafsiri yake itatuongoza nilichozungumza, mstari wa 4 na kuendelea. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 4 na kuendelea. Anasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Narudia, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kama nilivyowaambia. Kwa hiyo hiyo walau umeweza kupata picha tunapozungumzia mbingu tunazungumzia kitu gani? Ni upendo bila maumivu. Hakuna maumivu, hakuna kilio, hakuna maombolezo, hakuna machozi, ni furaha. Kwa hiyo mbingu ni furaha. Lakini mbingu ikoje? Nitazungumza mambo matatu ambayo yanazungumzia mbingu. Mambo matatu. Kwanza, mbingu ni mchakato. Mchakato tunasema kwa vipi? Mbingu ni mchakato. Mababa wa kanisa, kuna Agustino, kuna Mtakatifu Ambrose wa Milani, kuna Mtakatifu Ignatius wa Antiochia, kuna Mtakatifu Jerome. Hawa wote wamezungumzia kuhusu mbingu. Wanasema milango ya mbingu ilifunguliwa pale Waisraeli walipovuka bahari ya Shamu, kwa maana kwamba wameprefigure na ubatizo. Kwa hiyo tunapozungumzia Waisraeli kutoka bahari ya Shamu ni typology ambayo tunazungumzia kwamba ni ubatizo.
Ubatizo una reflect kwamba sisi tumetoka katika utumwa wa dhambi. Kumbuka kwamba mbingu ilifungwa, milango ilifungwa pale Adamu alipofanya ukaidi. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 utaona pale Adamu amefanya dhambi na akafukuzwa mle. Lakini alipofukuzwa mbingu ikawa imefungwa, lakini Mungu akafungua mbingu pale alipomleta Kristo ambaye ametutoa katika utumwa wa dhambi. Lakini sisi kama Wakristo, mbingu inaanza pale unapobatizwa, ndio mchakato unaanza. Siku ya ubatizo wako ndio mchakato unaanza. Kwa mfano tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 5, tuone Yesu anatuambia nini kuhusu ubatizo. Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Unaona kwamba kwa hiyo mchakato wa umilele, mchakato wa mbingu unaanza pale tunapobatizwa. Na Paulo anakwenda vizuri tukisema katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Tufungue kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Anasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati wa mimi nilipokuwepo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwamba wokovu wetu tutimize kwa kuogopa na kutetemeka. Kwamba kwa hiyo ni maisha ni struggle. Na Yesu anakwenda zaidi, anasema kwamba katika Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 13 anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Kwa hiyo ni struggle. Lakini kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 7. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo 21 mstari wa 7 anasema, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima katika bustani ya Mungu. Maana yake Paulo anazungumza kwamba yeye ashindaye, ina maana yeye anaye struggle, yeye anayejitahidi, akishinda nitampa kula matunda ya mti wa uzima katika bustani ya Bwana. Mti wa uzima pale ni mbingu. Unaweza kusema ni mbingu. Wataalamu wa Biblia wanatuambia kwamba mti wa uzima wanazungumzia umilele, mbingu. Kwa hiyo yeye ashindaye. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchakato. Tunahangaika huku na huku, huku na kule ili tuweze kufaulu katika kufika mbinguni. Hatua ya pili, mbingu, tunaweza tukazungumza mbingu ni zawadi. Mbingu ni zawadi. Mtakatifu Agustino anasema kwamba mtu haokolewi kwa nguvu zake na bidii zake, ila kwa neema ya Mungu kupitia imani. Mtakatifu Agustino anatuambia. Lakini tukienda katika Waefeso 2, katika kitabu cha Paulo, Waefeso 2 mstari wa 8 mpaka wa 9, tuangalie anasemaje kuhusu Paulo, anatuambiaje kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 8 mpaka wa 9. Anasema Paulo, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kwa kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye asije akajisifu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba Mungu anatupa neema, anatupa vipawa. Sasa anatuzawadia kwa vile vipawa alivyotupa. Kwa mfano, amekupa kipawa cha kutenda mema, amekupa kipawa cha kusaidia watu, amekupa kipawa cha kuombea watu, amekupa kipawa cha kufariji watu. Vipawa hivyo ukavitumia vizuri, anakuzawadia mbingu. Kwa hiyo ile zawadi anayokupa ni kwamba anakupa zawadi kwa vipawa alivyokupa ulivitumia vizuri. Kwa hiyo mtu asije akajisifu kwamba yeye amekuwa mtakatifu kwa nguvu zake. Wakati mwingine tunaombewa na watakatifu wengine. Kwa mfano kitabu cha Ufunuo katika kitabu cha Ufunuo tunaambiwa kwamba kuna maombi ya watakatifu ambayo yanatuombea sisi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuombewa na watu wengine bila mwenyewe kujua, ukatoka katika dhambi ukaenda katika neema. Kwa hiyo tunategemeana. Na kanisa limegawanyika sehemu tatu. Kuna kanisa linalosafiri, ndio sisi tuko duniani, kanisa linaloteseka ambalo ni toharani, na kanisa lenye ushindi ambalo ni mbinguni. Kwa hiyo unaona kuna cheni ya vitu vitatu hapa. Wale walio mbinguni wanatuombea sisi, na sisi tunaombea walio toharani, na wale toharani wakitoka wanatuombea sisi. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba inakuwa ni zawadi ya kanisa, mama kanisa, Kristo ametupa zawadi ya kusaidiana. Kwa hiyo mtu hawezi kujisifu kwamba ni bidii zake. Lakini kitu cha tatu, Mbingu imetokana na utii. Kutii kwa Yesu Kristo akafia msalabani, pale panatuonyesha kwamba utii wa Yesu akafa msalabani, pale ambapo panatuonyesha kwamba kwa kufa msalabani sisi tumekombolewa. Tunasoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 11. Hebu tuangalie Wafilipi sura ya 2 mstari wa 11 na kuendelea. Mstari wa 6 na kuendelea. Wafilipi anasema, Wafilipi 2 sura 6 mpaka 11. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoona ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa utii wa Kristo sisi tumekombolewa alipotufia msalabani. Kwa hiyo tumeona kitu cha kwanza, mbingu ni mchakato, kwamba lazima unaanza kwenye ubatizo. Kwa maana kwamba mtu hawezi kusema kwamba eti unakwenda mbinguni kisha kufa, hapana. Ina maana mchakato unaanzia pale unapoendelea. Kifo ni ukurasa wa mwisho wa maisha tunayoishi, lakini ni ukurasa mpya wa maisha mapya yanayokuja. Kifo ni ukurasa wa kwanza mpya katika maisha ya umilele, na ni ukurasa wa mwisho katika maisha ya kidunia. Kwa unaona kuna michakato hiyo mitatu. Na Paulo anakwenda mbali zaidi, anatuambia kwamba ili uweze kufika mbinguni kuna vitu gani vinatakiwa? Who are you? Wewe ni nani? Lakini wewe tunaambiwa katika Injili ya Mathayo 28:19. Injili ya Mathayo anasema nendeni mkawabatize watu wote mkawafanye wanafunzi wangu. Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Lazima ili uweze kwenda mbinguni lazima uwe mwanafunzi wa Yesu. Na Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Na anasema mtu akitaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe abebe msalaba wake. Lakini Paulo amezungumza vizuri sana katika kitabu cha Wafilipi, nani waraka wa Wafilipi sura ya kwanza, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 27. Mstari wa 21 mpaka 27. Paulo amezungumza vizuri sana, anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nililochagua silitambui. Narudia, anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni Kristo. Mtakatifu Agustino ameiweka vizuri sana. Katika kuna nukuu ya Mtakatifu Agustino anasema kwamba to be a disciple of Christ is to have a mind through which Christ thinks, a heart through which Christ loves, a voice through which Christ speaks, a hand through which Christ helps. Nitatafsiri. Mtakatifu Agustino anasema kwamba ili kuwa Mkristo, kuwa na akili ambapo Kristo anafikiri. Yaani maana wewe umeshamuiva Kristo kiasi kwamba sio wewe tena, ila Kristo anaishi ndani yako. Kwamba unapofikiri, yani akili ambayo ni Kristo anafikiri, ni moyo ambao Kristo anapenda, ni sauti ambayo Kristo anaongea, na ni mkono Kristo anasaidia. Kwa hiyo kwa mtindo huo tutakuwa tunamuishi Kristo. Kwa hiyo kwa ufupi, tunapozungumzia mbingu, tumezungumzia mambo matatu ambayo lazima uyazingatie kwamba ni mchakato. Mchakato kwa maana kwamba unapobatizwa ndio milele unaanza. Hivi sasa hivi ninavyoongea tunazungumzia mbingu. Hii ni juhudi ya kwenda mbinguni, ndio maana tunazungumza habari njema. Kwa hiyo mbingu hapa tuko katika safari ya kwenda, sio mpaka tutakapokufa hapa tulipo. Na mbingu unaipata ukiwa duniani. Na ndio maana kuna katika kanisa linaamini kuna mbinguni, kuna toharani, kuna jehanamu. Ina maana hivi vyote vinatengenezwa ukiwa duniani. Kwa mfano mtu yuko duniani akapotea akaenda jehanamu. Hata sisi mimi na wewe tukimwombea hatuwezi kumsaidia, maana ameshapoteza thawabu yake akiwa hapa. Au mtu amekwenda toharani kwamba kuna vitu kutimiza na roho yake haijatakasika na kwa toharani. Au mtu ameshinda, ni kwamba ushindi wake ule umetoka hapa duniani. Kwa hiyo tuondoe ile maana ya kusema kwamba mimi nitaenda mbinguni nikifa. Hapana, mbinguni unaenda ukiwa sasa hivi. Kwa hiyo muda huu unaozungumza ubadilishe, muombe Yesu wa Ekaristi akusaidie, tumuombe Mama Maria atusaidie. Mbingu ni sasa hivi tunapozungumza, umilele ni sasa hivi. Kwa hiyo umilele ni safari unaanza. Ndio maana tunasema kwamba kila siku unapoamka ni kwamba unasogelea kaburi. Ukiamka leo pengine wengine wana kilomita 20, wengine wana mita 2, wengine wamefika sekunde. Una maana kila siku unapokwenda. Kwa hiyo usitumie muda wako vibaya. Ndio maana Mtakatifu Lucia wa Fatima anatuambia kwamba kama watu wangejua umilele Ni kitu gani? Wasingepoteza muda, ina maana wangesali. Na kusali sio lazima uje Jumapili. Kusali ni kwamba unapoamka mshukuru Mungu, unapoenda kulala mshukuru Mungu, kabla ya kula muombe Mungu. Sala ndogo kwa moyo moyo unazoea. Sio kwamba kusali sala ndefu, lakini kila mara mkumbuke Mungu, muombe Mungu nisaidie. Umeamka, siku imekwisha, mwambie Mungu nakushukuru, siku imekwisha, sijapata ajali yoyote, sijapata kitu chochote. Lakini na vile unaposali waombee na wenzako, kwa sababu unapomwombea mwenzako ndipo unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, kwa sababu Yesu anatuambia tuwe tukafanya wanafunzi wengine, si kwa kuwabatiza tu, lakini kwa matendo mema. Unapofanya matendo mema unawavutia watu kwa Kristo, kwa sababu kama alivyosema Mahatma Gandhi akasema kwamba Wakristo wangekuwa wanaishi kama Yesu alivyoishi, basi dunia ingebadilika. Lakini tuwe Biblia inayotembea. Biblia inayotembea maana yake nini? Ni kwamba yale matendo mema, mwenzako amekukosea ukamsamehe, atakuona huyu mbona amenisamehe, ni mtu wa namna gani? Atapata picha, huyu labda ni Mkristo, atageuka. Kwa hiyo tuwe Biblia zinazotembea, kuongea kwenyewe hakusaidii, lakini matendo mema, tumsaidie mwenzetu. Mwenzako ana shida, msaidie. Mwenzako amekosea, badala ya kumsengenya muombee. Ndio Kristo wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.